أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته قربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا الله به وبكم آمين. Ikhwani, leo ni darsa yetu ya kwanza ya kitabu chetu cha Alquhu Almukhallarab Sharhu Muthallathi Qutrub. Tukianza na unwani ya kitabu ni Alquh. Alquhu katika lugha ni kitu ambacho kwamba ni al-asil, kitu cha asili ambacho kwamba hakijachanganyikana na kitu kingine chochote. Ndio hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukisoma katika sera tuambia kwamba kana arabiyan quhan. Al-Mukhadharab ni yule ambaye kwamba ni fasaha alopindukia katika ufasaha. Sharhu Muthallathi Qutrub, hii ni sharhi ya Muthallath Qutrub. Kuna sharhi, kuna Muthallath, kuna Qutrub. Sharhi ni ya Al-Abd al-Faqir Shafi'i Basalim As-Salimi. Muthallath ni ya Al-Allama, yani asli yake matni hii ni Al-Allama Muhammad ibn al-Mustanir Qutrub, ambaye kwamba ni mwanafunzi wa Sibawaihi rahmatullahi alayhima. Na hii nadhmu ni ya Al-Allama Al-Sheikh Abdul Aziz Al-Maghribi rahimahullahu ta'ala. Baada ya takdimu hii fupi, tunaingia mubasharatan kusoma hizi takridh ambazo kwamba ziko hapa. Tukianza na ukurasa wa tatu, taqridhu Sheikh Albahathati Daktari Karim ibn Tariq As-Sabaduli. Na taban hatutokuwa na taaliqati ndefu sana na shuruhi ndefu sana kwa sababu ibarati za kitabu zenyewe ni sahla na ni wadhiha. Idhan durusi zetu hizi zitakuwa ni taaliqatun tafifa, hatutorefusha biidhnillah. Taqridhu Sheikh Albahathati Daktari Karim ibn Tariq As-Sabaduli. Hii ni taqridh ya Sheikh Dr. Karim bin Tariq As-Sabaduli. Taqridh katika lugha ni maneno ambayo kwamba huwa ya kusifia mtu ama ya kusifia kitu, ndio huitwa taqridh. Nakuta taqridh ya kitabu, taqridh ya mashrui mathalan fulani, inakuwa ni maneno au ibarati ambazo kwamba zimetolewa kwa ajili ya kusifu uzuri na kuelezea mahasin mazuri ya kitu muayyan. Ad-Doktor Karim bin Tariq As-Sabaduli bikulli ikhtisar ni katika ulamai wa Misri na pia ni katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh letu Al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ah, na ni mtu ambaye kwamba ni bahith na ni mujtahid masha Allahu ta'ala. Allah yutawil umrahu wa yanfana bih. Taqridhun, anasema hii ni taqridh. Sasa tuingia kusoma ibara zake. Likitabi Alquhi Almukhallarabi sharhi Muthallath Qutrub, ni taqridh ya kitabu Alquh Almukhallarab sharhi Muthallath Qutrub Liakhina Sheikh Alhabibi Shafii bni Salim Al-salimy Albaalawi, waffaqahu Llahu taala wa nafaa bih. Allah tabaraka wa taala amwafikishe, wa nafaa bihi, na Allah tabaraka wa taala anufaishe kupitia yeye. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, kila jinsi sifa njema ni miliki yake Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba sharafa alarabiyata, amekitukuza Kiarabu, bikauniha, kwa kuwa kwake, wiaa alwahi, ni chombo cha wahi, wajaala khidmataha, na akafanya kukitumikia Kiarabu, yani lugha ya Kiarabu, min ajali lqurubati, ni katika mambo matukufu zaidi ya kujikurubisha kwake. Wasalli llahumma ala afsahi man nataqa bildad, na teremsha rehma ewe Mola wangu juu ya mfasaha zaidi ambayo kwamba alotamka lugha ya Kiarabu. Bildad haikusudia dhadi hii harfu, dhadi yakusudiwa lughatu dhad ambayo kwamba ni allughatu larabia. Wa alihi, na juu ya jamaa zake, wa man sara ala nahjihim, na juu ya wale ambao kwamba waliopita katika mapito yao, ila yaumi tanad, mpaka siku ya Kiyama, yani siku ya ambao kwamba watu watatawanyika, watakimbiana, watafarakana siku ya Kiyama. Amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, faqad ittala'tu ala hadha sifri nafisi, hakika nimekipitia hiki kitabu kikubwa. Sifru ni kitabu, jamu yake ni asfar, kama inavyokuja katika Alquran Alkarim, baada naudhu billahi minash shaitani rajim, kamathali lhimari yahmilu asfara. Asfar ni jamu ya sifr, ambapo ni alkutub. Ala, na ikija katika asfari za Taurat manake ni zile fusul, kama tunavyosema suwar za Quran katika Taurati, zile sura zake zinaitwa asfar. Faqad ittala'tu ala hadha sifri nafisi, hakika nimekipitia hiki kitabu kizuri, alladhi, ambacho kwamba ba'atha bihi ilayya, alichonitumia akhuna, ndugu yetu, alhabibu, kipenzi, Shafiiyu bnu Salim Assalimiyu Albaalawi, wafaqahu llahu taala wanafaa bih. Fawajadtuhu, nikakipata hiki kitabu, sharhan, ni sharhi ambayo kwamba rasinan, madhubuti, wa amalan, na ni kazi lughawiyan, ya kilugha, muhaqaqan, iliyohakikiwa, yadullu, ambayo kwamba yenye kujulisha, ala tuli nafasin, juu ya urefu na upana wa pumzi zake, yani pumzi zake katika kuogelea katika bahari za elimu. Tuambie kwamba kuna msemo katika Kiswahili unasema elimu ni bahari. Kwa hivyo watu huogelea katika bahari hiyo kwa kadri ya pumzi zao. Kwa hivyo kuna wenye pumzi ndogo, kuna wenye pumzi ndefu, kuna wenye pumzi za kati na kati. Kwa hivyo kila mmoja anachukua nafasi yake katika bahari hii kulingana na pumzi zake. Wa husni sabri, na uzuri wa subra. Fajaa sharhuhu, ikaja sharhi yake hii. Fajaa sharhuhu, ikaja hii sharhi yake, kashifan, ni yenye kufunua, kashifan, ni yenye kuweka wazi, lima fihi, yale ambayo kwamba yako ndani ya kitabu hiki, min ghairi ighraqin, pasina kutawilisha, min ghairi ighraqin, pasina kutawilisha, kurefusha, mumillin, kwenye kuchosha, wala ikhtisarin, wala pasina kufanya ufupilizo, mukhillin, wenye kutia dosari. Yani hii sharhi si ndefu sana yenye kuchosha, wala si fupi sana kiasi ambacho kwamba mtu anashindwa kuelewa. Fahuwa salihun, basi sherehe hii yani Alquhu lmukhadarab salihun, ni nzuri yenye kufaa insha Allahu tabaraka wataala, akipenda Mwenyezi Mungu, litaalimi, kwa ajili ya kusomeshea, nafiun, ina manufaa, lilbahithi, kwa yule ambaye kwamba ni bahith, mtafiti, qaribun, iko karibu sana kuifahamu, min almutaalim, kwa yule mwenye kujifundisha, yani talibul ilm. Wa inna, na hakika, mimma adkhala surura ila qalbi, katika mambo ambayo kwamba yaliyoingiza furaha katika moyo wangu, an yakuna hadha alamalu, iwe hii kazi, sadiran, imetoka, an ibnin barin, kutoka kwa mtoto mwema, min abnai madrasati ahli lbeiti sunniyati, kutoka kwa watoto kutoka kwa wafuasi wa madrasa ya ahlulbeiti ya ki ahli sunna, wa ala rasiha, na juu ya kichwa chake, yani kiongozi wake wa madrasa hii, yani yuko juu ya madrasa hii, yani anaiongoza madrasa hii, sheikhuna, shekhe wetu, mujizuna, na mujizi, yani mujizi aliotupa ijaza, muhadithu diyari alurduniya wasada albalawiya, muhadith wa miji ya Jordan Na muhaddith wa mabwana wa tariqa ya Albaalawi au ukoo Albaalawi, Alimamu Almujtahidu Almurabbi Alsharifu Almujtahid, huyu Sayyid Mujtahid Almurabbi mlezi, Alsharifu Sharif Hasan bnu Ali Assagaf Albaalawi hafidhahu llahu taala, Allah amhafidhi, hafidhahu llahu taala, Allah amhafidhi, waraahu, na amlinde, wa adama dhillahu sharifa, na akidumishe kivuli chake kitukufu. Ala fikra ikhwani, Alimam Hasan bin Ali Assagaf ni imam bimaana alkalima, ni mujtahid bimaana alkalima, ni murabbi bimaana alkalima, ni muhaddith bimaana alkalima. Rubama insha Allahu taala sanukhassisu lahu halaqatin ilmiya litaarifihi insha Allahu taala. Inabidi tuweke halaqat ilmiya kwa ajili ya kumweleza, wa ila katika utangulizi kama huu mfupi hatutopata wasa wa kumweleza ipasavyo. Wa huwa, na kazi hii ambayo kwamba au kitabu hiki, shahidu, ni ushahidi tosha, ala ma tamayazat bihi, juu ya vile vitu ambavyo kwamba imejipambanua kwavyo au imepambanuka kwavyo. Madrasatuna, madrasa yetu, min atahqiqi, kutokana na uhakiki, wa ihtirami turathi, na kuheshimu turath, wa husni khidmatihi, na uzuri wa kuitumikia. Wa inni, na hakika yangu mimi, la arju, natarajia, an yakuna hadha alkitabu, kiwe hiki kitabu, labinatan mubarakatan, liwe ni tofali la msingi lenye baraka, fi khidmati lughati alqurani, katika kuitumikia lugha ya Qurani. Wa an yudima Allahu fi khidmati lughati alquran, katika kuitumikia lugha ya Quran. Wa an yudima Allahu, na adumishe Mwenyezi Mungu at-tawfiqa, tawfiq, li akhina, kwa ndugu yetu almuallif, mwandishi. Wa an yajziahu, na amlipe khaira aljaza, malipo mema. Wa yubarika fi juhdihi, na ambarikie katika juhudi yake, wa ilmihi, na ilmu yake. Wasalli llahumma ala alhabibi almustafa alamin wa ali baitihi altayibin altahirin alakramin wa radiyallahu an ashabihi albarrati almayamin. Mwenyezi Mungu awaridhie masahaba zake wema wenye baraka. Wa man ittaba'ahum biihsanin ila yaumiddin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Katabahu alfaqir ila dhil jalali wal fadail Abul Hasanin Dr. Karim bin Tariq As-Sabaduli afa Allahu anhu fi Qahira Misr al-Mahrusa. Ya Allah, tunakuja katika takridh nyingine. Chuma hiyo. Ya Allah. Play. نواصل. نعم. يلا يلا يعني نواصل يلا. Naam, tunaendelea. تقريظ العلامة الفقيه الأديب الشيخ أبي الطيب خلفان بن سليمان الطيواني حفظه الله تعالى ورعاه. Hii ni takridhi al-allama al-faqih al-adib al-sheikh Khalfan bin Suleiman al-Tiwani. Taban bikulli ikhtisar, al-Sheikh Khalfan bin Suleiman al-Tiwani ni katika wanazuoni wakubwa na ni katika fuqaha na ni katika watu wa lugha na ni katika watu wa aqida ala fikra, na ni katika watu ambao kwamba wenye juhudi kubwa sana katika kueneza dawa, katika kusomesha, katika utunzi. Kwa kweli ameacha athar na yuko na athar katika kila nyanja. Allah mhafidhi na amtawilisha umri wake. Katika vitabu vyake maarufu taban ni kitabu Ansar Sunna, Vituko na Vitakuro kwa upande wa vitabu vya Kiswahili, lakini pia na vitabu vya Kiswahili vingine anaviita Kiarabu Chapchap juzuu 5, lakini ana vitabu vya kwa lugha ya Kiarabu vingi sana. Nafikiri katika vitabu vyake maarufu ambavyo kwamba vimetamba sana kwa miaka mingi ukanda wetu wa Afrika Mashariki ni kitabu chake Hayya ala Salah, kwa wale wasomaji wafuatiliaji wanakifahamu. Allah mhafidhi. Na kwa sasa taban yuko Oman.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Faqad ittala'tu ala kitabi القح المخضرب شرح نظم مثلث قطرب. Hakika nimekipitia kitabu القح المخضرب شرح نظم مثلث قطرب للأخ الفاضل Shafii Basalim Al-salimy hafidhahu Llahu taala wa raah, Allah mhafidhi na amlinde. Faalfaituhu, nikakipata, faalfaituhu, nikampata katika kitabu hiki. Qad badhala juhdan adhiman, ametoa juhudi kubwa. Wa ata alkitaba haqqahu, amekipa hiki kitabu haki yake. Min alinayati, kutokamana na kukitilia umuhimu na kuishughulikia. Sharhan, kukisherehesha. Wa tawdihan, na kukiweka wazi. Tafa bina, amezunguka pamoja na sisi. Haula maahidi lulamai, katika zuo za wanazuoni. Waghaswa, na kazama. Fi butuni asfari lqudamai, katika machumbo ya zitabu za ulamai wa kitambo. Yaltaqitu minha, anaokota katika hizo vitabu. Alfawaida, faida, wala awaida, na faida zenye kurejea na manufaa kwetu. Wanawadira, na mambo ambayo kwamba ni adim. Fashahadna khilalaha, tukashuhudilia katika huo mizunguko taqibatin, tukashuhudilia taqibati, yani majibu kwa ulama. Taqib yani ni mtu amesema kitu au ameandika kitu, kisha wewe ukaja baada yake ukamrekebisha au ukamkosoa au ukatia taaliq. Wastidrakati, na istidrakati. Istidraki pia ina maana ya kukosoa. Wastidrakatin, fashahadna khilalaha taqibatin wastidrakatin ilmiyatan, istidrakati ambazo kwamba ni za kielimu, yani ukosoaji ambao kwamba ni kielimu. Fi jawin hadiin, katika wedha au katika mazingira ambayo kwamba iliyotulia kabisa. Hakuna matusi, hakuna kejeli, hakuna chochote. Fahania lahu, basi hongera zake yeye, basi kongole. Waliqurai hadha sharhi latifi, na kwa wasomaji wa sharhi hii ndogo, almukhtasar, ambayo kwamba iliyofupishwa, kwamba ni mukhtasar, sio ndefu. Hanian lakum, hongereni. Waraghma anna alkitaba, na pamoja kuwa kitabu hiki yualiju janiba lughati, kina alij, kina tibu au kinazungumzia upande wa kilugha, illa anna shariha, isipokuwa huyu mshereheshaji, ayadahu Llahu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ma haramana, hakutunyima, min jawaniba ukhra, pande nyingine, laha silatun bilmaudhui, ambazo kwamba zina mahusiano na maudhu. Fatarahu, basi unamuona, taratan, mara nyingine, yataaradhu limasalatin fiqhiyatin, aingilia kuzungumza masala ya kifiqhi, wa taratan thania, na mara nyingine, limasalatin aqadiyatin, azungumzia masala ya kiaqida, wa taratan thalithatan, mara tatu, lilirabi, azungumzia irab. Wa hakadha, na namna hii, dawalaika, mara baada ya mara, tataqalabu, unazunguka, baina taalimin, baina ya kusoma, wa tambihin, na tambih, wa tahdhirin, na tahadhari. Faqad hadharana sharihu, kwani hakika ametutahadharisha sisi mshereheshaji, min shari lwahabiyati, kutokamana na shari za mawahabi, wa abathihim, na michezo yao, biturathi aimati ahli sunnati waljamaa, na kuchezea kwao turathi ya maimamu ahlu sunnati waljamaa, haithu harafu nususan, kwa namna ambayo walichakachua, walipotosha nusus, maneno ya ulama, la tuwafiqu manhajahum lafina, nusus ambazo kwamba haziendani, haziwafikiani na manhaji yao ambao kwamba yenye kunuka uvundo. Asema wa hadha maksabun ilmiyun, na hii ni faida ya kielimu, yani faida hii ya kutahadharishwa kuchezea kwa mawahabi turathi ya ulama. Asema hadha maksabun ilmiyun, hii ni faida ya kielimu, yurhalu lahu, ambao kwamba yafaa isafiriwe, min makanin shasiin, kutoka sehemu ya mbali, Wa hadha maksabun ilmiyun yurhalu lahu min makanin shasi'in, yani afaa usafiri kutoka sehemu ya mbali uifuate. Wa qadiman, asema kitambo, qila, kulisemwa, alhadharu, tahadhari, qabla alathari, kabla ya athari, yani tahadhari kabla ya tukio. Kwa hivyo ametutahadharisha kabla athari hazijatokea. Fajaza Allahu shariha, Mwenyezi Mungu amlipe huyu mshereheshaji, ani nashiati, kwa niaba ya vijana, min tulabi lilmi, wenye kuinukia katika watafutaji ilmu, walmaarifa, na maarifa, khaira aljaza, malipo mema. Wa akhiran, na mwisho, asalu llaha almaula azza wajal an yuthiba abdahu hadha, namwomba Mwenyezi Mungu amlipe mja wake huyu ala ma qaddama, juu ya kile alichokitanguliza, khidmatan lililmi, kwa ajili ya kuitumikia ilmu, wa aunan lilmutaallimin, na msaada, yani juu ya hiki alichokitanguliza hali ya kuwa ni msaada kwa wenye kusoma, wa riayatan, na kuchunga, limakanati ulamaina, nafasi na daraja ya wanazuoni wetu asabiqina, watangulizi. Waliyadhurni, na anipe udhuru mimi, ala hadha taqridhi almutawadhi, juu ya takridhi hii ambayo kwamba ni ndogo. Fa inni, hakika yangu mimi, harartuhu, nimeihariri, ala ujalatin, kwa haraka, wa tahta watati lwakati sihiya, na nikiwa ndani ya maumivu ya tatizo la kiafya, yani nikiwa katika maumivu ya maradhi. Wa baada amadin, yani alikuwa yuaumu taban, na alinipa udhuru kabla ya hapo. Wa baada amadin, aliandika hii takridhi baada ya muda, min qiraati lkitabi, baada ya kusoma kitabu, mu'tamidan, hali ya kutegemea, ala ma tabaqa, juu ya kile kilichobakia, mima alika, katika yale yalionasa, bidhakirati dhaifa, katika bongo langu ambalo kwamba ni dhaif. Wa akhiru taban hadha tawadhun minhu, hadha tawadhun minhu, wa illa fahuwa insanun dhakiyun bidarajati alula. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa katabahu Abu Tayyib Khalfan ibn Sulaiman At-Tiwani بمسقط عمان من شوال سنة 1447 الموافق 2 أبريل 2026. نعم. شغال شغال. وصلت الرسالة الأولى؟
إيه.
يلا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. نواصل، Tunaendelea. Shukrun wa taqdirun, hii ni shukurani na heshima. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man lam yashkuri nnasa lam yashkuri llaha azza wa jalla. Wa binaan, na kukutegemea, alaihi, juu ya hadithi hii, fashukru, basi kumshukuru, liman asda ilaika yadan, mtu aliokufanyia msaada, yad bimaana alaun, au marufan, au jambo jema, wajibun shar'iyun, ni wajibu wa kisheria, wa akhlaqiyun, na ni wajibu wa kimaadili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye kwamba hajawashukuru watu bado hajamshukuru Allah azza wa jalla. Yani iliyohesabika ni katika ashakirin, inabidi uwashukuru hata binadamu wenzako pia. Wa alaihi, na juu ya msingi wa hadithi hii, fa innani, hakika yangu mimi, ashkuru, namshukuru, kula man sharaka, kila alioshiriki, bimurajaati hadha alkitabi, kukirejea kukipitia hiki kitabu, wa tahqiqi, na kukihakiki, au takridhihi, au kukifanyia takridhi. Wa akhusu, na nawahusisha, min baini haulai, katika hao waliokipitia hii kitabu, bikulli shukrin wa taqdirin, kwa kila aina ya shukurani na heshima, samahata Sheikh al-Allamati Aba Tayibi Khalfan ibn Suleimana At-Tiwani hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ah, alladhi, ambaye kwamba takarrama mashkuran, alofanya ukarimu hali ya kuwa ni mwenye kushukuriwa, bitahqiqi hadha alkitabi, kwa kukihakiki kitabu hiki, wa murajaatihi, na kukirejea, min awwalihi ila akhirihi, kutoka mwanzo mpaka mwisho, wa min alifihi ila yaihi, na kutoka alifu yake mpaka ye yake, yani mwanzo mpaka mwisho. Wahadani min almulahadhati alqayyimati, na nakanipa zawadi ya mulahadhati zake zenye thamani, Ma zadahu jamalan wa husnan, kitu ambacho kwamba kilizidishia hiki kitabu changu uzuri juu ya uzuri, wa nuran wa bahaan, na nuru juu ya nuru. Wa ilaihi yarji'u alfadl, na juu yake inarejea fadhila, baada tawfiqi llahi taala, baada ya tawfiqi ya Allah, fi aqdi babi, katika kuweka mlango, namadhija min tazwiri wa tahrifi salafiyati alwahabia liturathi ulamai lumma, katika kuweka huu mlango. Taban kisa ilikuwa ni hivi. Baada ya mimi kukiandika hiki kitabu nilikipeleka kwa ulamai mbalimbali kwa ajili ya kukipitia. Kwa upande wa Afrika Mashariki, mwanachuoni pekee ambayo kwamba nilimpelekea ilikuwa ni Al-Allama Al-Sheikh Ahmad Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Layl hafidhahu Llahu taala waraah, ambaye kwamba ni mufti wa Kenya sasa hivi, lakini huyu ni shekhe langu, ni mwalimu wangu, ni mlezi wangu. Nilimpelekea hususi, nilifunga safari mpaka Malindi nikampelekea. Lakini pia nilimpelekea Sheikh Ahmad Bawazir hafidhahu Llahu taala pia kwa lengo la kukipitia. Lakini kwa ulamai wengine niliwatumia ulamai wingi, lakini bilkhusus ambao kwamba niliwatumia kwa lengo la kukipitia almuraja addaqiqa ni al-Allama al-Sheikh Alfan bin Suleiman At-Tiwani hafidhahu Llahu taala, ambaye kwamba kwa sasa yuko Oman. Nilimtumia na yeye hakufanya ajizi, wallahi alinionyesha ukarimu wa hali ya juu na ihtimami ya hali ya juu. Nakumbuka siku nilomtumia ilikuwa ni usiku takriban kama saa 4 kitu kama hicho, ndo nilimtumia kitabu. Baada ya muda kadhaa, nafikiri saa 5 saa 6, akawa tayari kashaanza kunitumia mulahadhati zake. Akanambia, nilipomtumia tu kwa mara moja alisoma takriban peji 40, akaanza kunitumia mulahadhati zake ndogo na kubwa. Akakipitia alhamdulillah mwanzo mpaka mwisho, akakifanyia murajaa dakika, kisha baada yake akanipa mulahadhat, akanipa mulahadhat zake ambazo kwamba kwa kweli zilileta manufaa makubwa katika mulahadhat, kwa sababu tutasoma huko mbele hii Muthallath Qutrub Mawahabi pia ni katika vitabu ambavyo kwamba wamevichezea kama ada yao. Sasa kuna ubeti ambao kwamba unahusiana na tawassul bil Mustafa al-Muqarrabi, kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliuondosha huu beti katika Muthallath Qutrub katika tabaati zao ambazo kwamba walichapa. Kwa hivyo tukaliashiria hilo katika sharh. Tulivyoliashiria, Sheikh Alfan bin Suleiman At-Tiwani akasema, kwa nini usiweke faslu nzima kueleza baadhi ya vitabu ambavyo kwamba vya ulama wa Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao kwamba wanakhtalifiana na mawahabi, ambavyo kwamba mawahabi wamevichapa na wakavifanyia tazwir na tahrif. Nikaona hii ni fikra ambayo kwamba ni nzuri, nikaweka huu mlango huko tutausoma, na tumeweka na madhij nyingi sana, mifano mingi ya tazwir na tahrif za mawahabi kwa vitabu vya ulama, na hii ndio mukhtasar wa hizi ibara. Washukru kadhalika mausulun, vile vile shukurani yenye kuwasilishwa lilakhi alaziz albahith Dr. Karim bin Tariq Assabaduli alladhi, ambaye kwamba qama aidan biqiraati alkitabi kulli, ambaye kwamba pia alisoma kitabu chote, murajaatihi, na kukirejea, wa takridhihi, na kukifanyia takridhi. Wa innani, na hakika yangu mimi, haqqan, kiukweli, la ajidu lkalimati, sipati vilma, au libarati allati, au ibara ambazo kwamba tafi bishukrihim, ambazo kwamba zinaweza kutimiza kuwashukuru, ala hadha almarufi, juu huu wema, alladhi, ambao kwamba asdauhu ilayya, ambao kwamba walionifanyia, ala hadha almarufi, juu ya huu wema, alladhi, ambao kwamba asdauhu ilayya, walionifanyia. Wa innani haqqan la ajidu alkalimati au alibarati allati tafi bishukrihim ala hadha almaruf alladhi asdauhu ilayya, wala siyama hasasa fi hadhihi alayami allati, katika haya masiku ambayo kwamba asbaha fiha kullu insani, na amekuwa kila mtu mashughula, ni mwenye kushughulika, biumurihi, na mambo yake wa shughuli. Kwa kweli katika masiku kama haya subhanallah, mimi yani mtu ukimpa kazi yako akaifanya kwa namna kama hii ni kitu cha kushukuru sana, kwa sababu kila mtu yuko mbio na harakati za maisha.
Wala yasauni, wala haniwezekani hapa, illa an atamathala biqauli shair, airni lisanan, yazime mimi lugha, ayuha shiru, ewe shairi, lishukri, ili niweze kushukuru. Wa in lam tutiq shukran, usipoweza kufanya shukurani, fala kunta min shairi, usiwe ni katika mashairi. Na hivyo na mimi nasema airni lisanan ayuha shi'ru lishukri wa in lam tutiq shukran fala kunta min shi'ri, usiwe ni katika shairi kabisa. Kwa maana yani sina namna ya kuweza kushukuru. Wa fi alhadithi sahih, imekuja pia katika hadithi sahih, man sana ilaykum ma'rufan, mwenye kuwafanyia wema, fakafiuhu, mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, msipopata cha kumlipa, fad'u lahu, basi muombeni dua, hatta tarau, mpaka muone, annakum qad kafatumuhu, kwamba mmemlipa. Wa alayhi, na juu ya hadithi kama hii, juu ya msingi wa hadithi hii, fa innani, hakika yangu mimi, fa innani aqul, hakika yangu mimi nasema, jazallahu aljamia khairan, Mwenyezi Mungu awalipe wote khairi, wafaqani wa iyahum, aniwafikishe mimi na wao, lima yuhibbuhu, kuyafanya yale ambayo kwamba anayapenda, kufanya kile anachokipenda, wa yarullahu, anakiridhia. Allahumma asbigh, ewe Mwenyezi Mungu, teremsha adhima lutfika, pole wako mkubwa, ala kulli man talattafa bihi, je kila mtu alionifanyia lutfi, upole, na kunifanyia huruma, wa ardhihi, na mridhishe, wa ardhihi, na mridhishe, warda anhu, na mridhie. Allahumma man asda ilayya ma'rufan, ewe Mwenyezi Mungu, mtu yoyote ambaye kwamba alionifanyia wema, fa'awidhuhu khairan, basi mpe badali ya wema wake huo khairi. Wasakhir lahu, na msakhirishie yeye, mtumikishie yeye, birahmatika, kwa rehema zako, al ardha ardha man alaiha, na vilivyomo juu yake. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Almuallif, hizo ni maneno za mwandishi. Yalla shaghil, nukmil insha Allah. Sah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatul muallif. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatul muallifi, utangulizi wa mwandishi. Alhamdulillah, kila jinsi sifa njema ni miliki yake Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba khalaqa al-insana, amemuumba binadamu, allamahu albayana, amemfundisha yeye ubainifu, wa alhamahu tibyan, akamfahamisha yeye kubainisha. Kama ahmaduhu, kama ninavyomhimidi, ala ma asbagha alaina min alata, juu ya vile alivyovikithirisha kwetu sisi kutokamana na vipoa, wa asbala alaina, na akatufinika sisi, min alghita, kutokamana na stara. Salatu wassalam, na rehma na amani, ala khairi linsi waljani, zishuke juu mbora wa binadamu na majini, afsahi man nataqa billadi, bora alotemka alozungumza lugha ya Kiarabu, wafajjara yambua albayani, na akatumbua chemchem ya ubainifu. Sayyidina Muhammadin adhimi shan, bwana wetu Muhammad mwenye shani kubwa, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, salatan wa salaman, rehma na amani, nayirin, zenye nuru, daimain, zenye kudumu, talazimain, zenye kuambatana, ma taaqaba almalawan, muda ukuwa vinapeana shifti usiku na mchana, wakarra aljadida, na vinazunguka vipya viwili pia ni al-lail wan nahar. Wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi albararati almuttaqin min al-ansar wal muhajirin walladhina ittaba'uhum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa inna min ni'ami llahi ta'ala, hakika katika neema za Mwenyezi Mungu, ala nasi, kwa watu, allati, ambazo kwamba ma fatiat tatara, hazijaacha kuwa zinafuatana kuteremka kwa wao, an yassara lahumul kalama, ni kuwaupesishia wao mazungumzo, kuwaupesishia wao kuzungumza.
Liyuabiru bihi, ili waweze kueleza kwa mazungumzo hayo, an maqasidihim, makusudio yao. Wayuabiru bihi, na waeleze kwa mazungumzo hayo, amma fi dhamairihim, vile vitu ambavyo kwamba vilivyopo katika dhamira zao, katika nyoyo zao. Fahuwa, basi hii kuwapesishia kuzungumza, min altafi llahi taala, katika neema za Mwenyezi Mungu, ala nnasi, kwa watu. Qad imtanna Allahu bihi ala Adam, pia Mwenyezi Mungu ametoa neema hii kwa Adam na akajifakhiri kwayo. Wabayana bihi fadilatahu, na akabainisha kwayo ubora wake wa Nabii Allahi Adam ala ghairihi, juu asiyekuwa yeye. Fahina qalat almalaikatu lillahi subhanahu wa ta'ala, kwani wakati waliposema malaika kumwambia Mwenyezi Mungu, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wakati waliponena hayo malaika, wa arada Allahu ta'ala idhhara maziyati Adama, na Mwenyezi Mungu akataka kudhihirisha ubora na utofauti wa Nabii Allahi Adam, adhharaha, aliudhihirisha biilmi lugha, kwa ilmu ya lugha. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaikati faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Faadhhara Allahu ta'ala, akadhihirisha Mwenyezi Mungu mtukufu maziyata Adam, utofauti na ubora Nabii Allahi Adam ala ghairi, juu wengineo, wa fadlahu, na akadhihirisha fadhila zake, bihadha alilmi alladhi, kwa hii ilmu ambayo kwamba huwa ilmu lugha, ni elimu ya lugha. Thumma, kisha, inna asrafa alalsina wa asrafa allughati, hakika lugha bora zaidi huwa lughatu larab, ni lugha ya Kiarabu. Walihadha, na kwa sababu hii jaalaha Allahu taala, alijalia alifanya Mwenyezi Mungu mtukufu dharfan liwahyihi, kuwa ni chombo cha kuibeba wahi wake, waliqurani, kuwa ni chombo cha kuibeba Qurani yake, almunazzal, iliyoteremshwa ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajaalaha, na akaifanya lughata nabiyihi, ni lugha ya mtume wake, alladhi huwa afdalu nas, ni mbora watu, wa ashrafu, na mtukufu wao zaidi, ala litlaq, ukata, Sayyidina Muhammadin bin Abdillah alayhi afdalu salati wa azka taslim. Al-Imam Ibrahim al-Laqani anasema katika Jawhara, wa afdalu lkhalqi ala litlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi. Wa afdalu lkhalqi, na mbora zaidi wa viumbe, ala litlaqi, kwa itlaq, nabiyuna, ni mtume wetu, famil ani shiqaqi, toka katika mambo ya khilafati na mizozo. Shika hili tu. Wataayana, hivyo imekuwa ni lazima, ala talibi lilmi, kwa talibu lilm, an yakhudha, yani ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio afdalul anbiya na ikiwa Qur'an ndio afdalul kutub, ndio bora ya vitabu. Kwa hivyo bila shaka lugha ambayo kwamba iliyoteremka na Qur'ani ni lugha bora zaidi, na lugha ambayo kwamba alikuwa akiitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio lugha bora zaidi. Wataayana, na imekuwa lazima, ala talibil ilmi, kwa talibul ilm, an yakhudha, achukue, bihadhin, fungu, min hadhihi lugha, katika hii lugha, lianna alwahya, kwa sababu wahi, innama jaa biha, hakika umekuja kwa hii lugha. Fala yumkinu lilinsani, haiwezekani kwa binadamu, walitalibi lilmi, na kwa talibu lilmi, an yafhama alquran alkarima, kuifahamu Quran tukufu, wala an yafhama sunnata rasulih, wala kuifahamu sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma lam yakun min ahli lughati alarabia, muda wa kuwa si katika watu wa lugha ya Kiarabu. Lianna alquran alkarima, kwa sababu Quran nazala bilisanin arabiyin mubinin, imeteremka kwa lugha ya Kiarabu yenye kuweka wazi, yenye kutasua maana. Walianna alarabiyata, na kwa sababu Kiarabu, hiya lisanu rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio lugha ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwani, ibara hizi ziko wazi juu ya kuelezea umuhimu wa kusoma lugha ya Kiarabu. Hakuna namna, huwezi kuifahamu tafsir, huwezi kuifahamu fiqh sawa sawa, huwezi kuifahamu tauhidi sawa sawa, huwezi kuifahamu sharia sawa sawa muda kuwa huna lugha. Tusidanganyane. Kuna baadhi ya watu wasema, bwana, sisi ni watu wa fiqh bwana, mambo ya lugha si mambo yetu bwana. Urongo mtupu shekh. Vipi utakuwa mtu wa fiqh hali ya kuwa si mtu wa lugha?
Hali ya kuwa hiyo fiqh yenyewe imewekwa juu ya lugha ya Kiarabu. Hao fuqahao tunaosoma kibaru fuqaha walikuwa ni katika kibaru ulamai lugha. Alimamu Shafi'i rahimahullahu taala, vitabu vya sera vyaonyesha kwamba walikuwa wakihudhuria kibaru ulama min ahli lugha, ulama wakubwa katika watu wa lugha, kwa ajili ya kustafidi lugha kutoka kwa Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Imam Shafi alihifadhi zaidi ya shairi 10,000 za Bani Hudhail. Lakini pia Alimamu Shafi'i rahimahullahu taala alienda baadhi huko kwa Waarabu wa majangwani huko kwa ajili ya kwenda kusoma lugha miaka na miaka. Alikuwa bingwa kweli kweli katika lugha Alimamu Shafi'i rahimahullahu taala, kina Alimamu Abu Hanifa, kina Alimamu Laith bin Saad. Wewe soma mathalan Tahdhibu lugha. Tahdhibu lugha katika maajim kubwa za lugha, ni katika maraji za lugha ya Al-Azhari. Soma vile anavyonukulu aqwal katika kufasiri kalimati katika matnu lugha kutoka kwa Laith bin Saad. Utafikiri al-Imam Laith bin Saad ilikuwa ni katika fuqahai wa lugha peke yake, lakini Laith bin Saad alikuwa ni faqihi mkubwa katika fuqahai wa Misri. Bali al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala amenukuliwa akisema kwamba Laith afqahu min Malik, Laith bin Saad ni faqihi zaidi ya Malik, lakini alikuwa ni kigogo kweli kweli katika lugha na ulamai wa lugha wenyewe wanarejea kwake. Kwa hivyo ukitaka kuwa faqihi, ukitaka kuwa mufassir, ukitaka kuwa muhaddith, faalaika bilughati al-arab. Mpaka hapa tutakoma. Kama kutakuwa kuna mtu ana sual, kuna mtu ana istifsar, insha Allahu taala utatuma hapo katika group, na sisi insha Allahu taala tupo tayari kuwajibu na tupo tayari kuwasaidia. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil, walhamdulillahi rabbil alamin.